Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Madimpo Online TV.
Ilikuwa kila mwaka serikali inatenga fedha kwa ajili ya kununulia vyakula, vinakaa pale, nafikiri zaidi ya tani nyingi tu. Ni tani ngapi kila mwaka tunatakiwa ziwepo? 250 tons, metric tons zinakuwa pale stored kwenye mastore yetu. Lakini hizi tani zinapokuwepo wala hatupatagi njaa. Tuna kipindi kirefu kidogo hatujapata njaa. Hizo tani zinazonunuliwa na kila mwaka zinatengwa fedha za bajeti, huwa hatujui zinaenda wapi tena, huwa zinapotea kwa sababu kila mwaka zinatengwa fedha. Hata mwaka huu zilikuwa zimeziamuliwa zitengwe bilioni 90, nikakataa nikatoa bilioni 15 tu. Nilikuwa nataka ni test kuna nini huko. Kila mwaka mnatenga, mazao yananunuliwa, lakini hamyaoni yanaenda wapi. Kana kwamba ikishaingizwa kwenye store yanapotelea huko, kuna shimo huwa linaondoka kule. Lakini ni ukweli kwamba wamekuwa wakiyauza kwa bei ya kutupwa, na wahusika wale wamekuwa wakifaidika na hiyo biashara. Na ndiyo maana utawaona wizara, mwaka huu tuna njaa, tuna njaa, zinatengwa fedha zinakwenda kununuliwa mazao, wala hayaendi kupeleka kwenye, labda yanapelekwa kidogo tu. Sasa NFRA mjipange vizuri. Hizi tonnage zinazohitajiwa na WFA wapeni, hata wakitaka tani 100 wape, kwa sababu wanalipa pesa. Ninyi nendeni mkapelekee wakulima kule. Inakuwa seko ambayo ina rotate. Mtakuwa mmewapa motivations wakulima wetu kwa kupata fedha kwa wakati mwafaka, lakini pia mtakuwa mmewapa pesa, lakini mtakuwa mmewapa motivation nyingine ya kulima katika msimu unaokuja, kwa sababu wanajua wanachokilima wanapata fedha. Lakini faida nyingine itakuwa ndio kujenga uchumi wetu na kuingia uchumi wa taifa lenye weza kujitegemea. Kwa hiyo ninaomba waziri, manaibu waziri, makatibu wakuu, NFRA muwasimamie vizuri. Kama huyu mama mmemuona na perform, wala msijali vya age, mconfirm, mumpe ukurugenzi kama ameanza na haya mambo mazuri mazuri, kwa sababu haina sababu ninyi mnamuona anafanya kazi vizuri halafu bado ni kaimu tu. Saa nyingine anashindwa hata kupata nguvu za. Saa nyingine mnafikiri kuwa mkurugenzi lazima uwe mzee. Kama na perform vizuri, mpeni ili tuone. Akishindwa basi shauri yake. Lakini kwa NFRA muache bureaucracy. Niliambiwa WFP wanahitaji tani nyingi. Kwenye nani ya kwanza wale walikuwa hawahitaji 36.
Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na
Niliambiwa wanahitaji 45. Si ndio? The initial request was 45. 45. Sasa kwa nini mmewapa 36? Wapeni hizo 45. Hatutapata njaa Tanzania. Wapeni hizo 45. Mtakuwa mmebaki na 205. Mkishazinunua hizi, kanunueni kwa wakulima, mnawapelekea pesa. Mnazileta zinafika tena 250. Wakinunua tena, hata kama sio WFP, hata wengine wapeni. Ninyi mnakwenda kununua. Inakuwa seko ambayo inawapa support wakulima wetu. Lakini kikubwa kwa NFRA, mpunguze cost za operation, kwa sababu cost za operation zikiwa juu, kila siku mtakuwa mnapata hasara kwa wale watakao kuwa wananunua mahindi yenu au nafaka zenu. Mjipange wale mchwa waliokuwepo NFRA, usijali umri wao, usijali kukaa kwao kwa NFRA, watoe. Wale ambao huna uwezo, mwambie naibu waziri, katibu mkuu na waziri mhusika awatoe. Wale mnafikiri mpaka mimi ndio wa kuwatoa, Mimi hata ukiniambia leo, kesho watakuwa hawapo. Sasa ni lazima tuangalie, twende kwa njia hiyo kwa manufaa ya walio wengi ambao ni wakulima wetu. Ni lazima tuwasaidie wakulima wetu. Tumeshapata soko, soko liko hapa, Michael yuko hapa na WFP wanafanya kazi nzuri, tu coordinate. Kwa hiyo kila tani wanayohitaji, hata kama wanahitaji tani 200,000, wewe kanunue haraka huko wape. Na wakishachukua TRC Kadogosa, safirisha haraka kwa kupitia Port Bell. Baada ya siku 3 yameshafika Uganda. Mtu wa bandari yupo, Injinia Kakoko, shughulikia haraka, wala usichelewe. Watu wa TRA msiweke bureaucracy, nenda pale wewe kasaini tu chief pale, waondoke. Kama hiyo bidhaa inapita kwenye barabara kupitia TANROADS, mradi uzingatie tu sheria ya uzito wa extra roads na kadhalika, ili visije vikapita vyenye mzigo mzito vikaharibu tena barabara, tukaanza kutengeneza tena hela nyingine. Ruhusu tu watu, polisi na vyombo vya ulinzi na usalama, polisi wasizuie tena vitu vya WFP ambavyo vinasafirishwa, kwa sababu watakuwa wameshajua katika original wamepakia mahindi. Kwa hiyo tukijipanga vizuri, tutakuwa tumeisaidia hii nchi, tutakuwa tumewasaidia Watanzania, tutakuwa tumewasaidia zaidi ya 65% ya wakulima ambao wanahitaji business ya mazao yao. Kwa hiyo mahindi yao yataliwa mbali ya Tanzania na sisi tutaweza kufaidika kikamilifu. Kwa hiyo mimi niwahakikishie wakulima, serikali tunayoiongoza tuko pamoja na wao. Wasiyauzeuze tu mazao yao kwa bei ya kutupa, wajue serikali inaendelea kupanga mikakati mizuri ya kuhakikishia wakulima wanapata bei nzuri. Na kwenye hili Wizara ya Kilimo muendelee kubuni mikakati mingi mbalimbali ya kuwasaidia wakulima wetu ili wasipate frustration katika mazao yao wanayoyapata.